Wambano, kwanza niweze kukwambia kitu kimoja. Problem ambayo tunapata mpira wa Tanzania, kuna mazongere mengi sana. Mazongere haya yanasababisha mpira wetu kushuka, kwa sababu kwanza watu ambao wengi wao wanakuwa kwenye mipira sio watu wa mipira, na hiyo ndio tunapata tatizo. Lakini kumbuka yetu sisi ni ligi ambayo inahitaji watu fulani kuisimamia, lakini si vilabu vyenyewe kwa kutumia hao wanaojiita viongozi kwenda kufanya mpambano angalau kuweza kupata wadhamini na kuweza kuzisaidia timu zao. Leo hii ukiangalia ligi zote duniani, sio chama cha mpira kinasaidia vilabu, isipokuwa vilabu vinatafuta wadhamini wao wenyewe na ligi yao inakuwa nyepesi, kwa sababu kila kinachotakikana kinapatikana. Lakini nyumbani kwetu tofauti. Umeweza kuona ligi ya msimu uliopita TFF waliopita madarakani waliiacha Vodacom ikiwa inadhamini mpira wa Tanzania, lakini baadaye wakaja mkataba ulipokwisha wakabidi watoke. Walipotoka umeona ligi yetu ilivyokuwa inayumba. Timu ambazo zilikuwa zina nafuu ni Simba, Yanga na Azam, na hata hivyo Yanga walikuwa wamepata misaada kutoka kwa wanachama wao kuchangiwa. Hebu fikiria klabu kubwa kama Yanga unapokwenda kuchangiwa inakuwaje? Sasa lakini kwa sababu wanachangiwa na watu wenye damu yao, wenye uchungu na timu yao, haikuwa mbaya sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mpira wetu unakuwa una changamoto nyingi sana inayosababisha kufika hapa tulipofika.
Sasa ili la makocha ni vipi? Makocha 9 mpaka sasa hivi mechi zile zimechezwa karibu kila timu mechi 8, 9 hadi 10. Makocha 9 wamesha.
Unajua ambalo tatizo kubwa ambalo makocha wanafukuziwa, wengi wa makocha wanafukuzwa, hawafukuzwi kwa sababu labda ya uwezo wa kufundisha, kwa sababu makocha wenyewe ndio hawa. Mtu kama Mabusi alikuja kufundisha Yanga, Mabusi amefundisha Mbeya City, ndio aliyetoa chini mpaka amefika hapa. Sasa leo anawezaje kuwa mwalimu mbaya? Lakini wanapokuja kwenye kufukuzwa, watu ambao wanamfukuza ni wale watu wanaomfukuza ambao wanaona kabisa kwamba huyu anachofanya ni sahihi, lakini labda kwa sababu anatuambush kufanya kitu hichi, mwisho wa siku anaonekana mwalimu mbaya. Lakini to me, I don't believe kwamba makocha wote wana matatizo. Tunaweza tukawachambua mmoja mmoja. Kwa mfano, tuichukulie klabu ya Simba kumfukuza kocha ambaye sasa hivi kulikuwa na matatizo na uongozi. Simba kitu ambacho hawataki kuwa wa kweli. Simba wali expect kwamba mwaka huu wataingia moja kwa moja kwenye raundi ya pili. Hawako expect kwamba watakwenda kwenye preliminary. Kinyume chake wamejikuta wanakwenda kwenye preliminary alafu hawajajitayarisha. Waangalie TP Mazembe walipogundua kwamba wao wanakwenda kwenye preliminary, walichokifanya waliomba kuingia kwenye Kagame ili waende wakaibuild timu yao kwa sababu wamesajili timu mpya. Simba yetu sisi tumemtoa Niyonzima ambaye ndo alikuwa super sub kwenye mashindano yaliyopita na kutufikisha kwenye quarter final, lakini wamemtoa Mushi, wamekuja kumtoa Okwi, wamemtoa yule mchezaji amekwenda South Africa sasa hivi
Kotei.
Okay. Sasa hawa wachezaji walikuwa katika timu tayari washawiva, na usually mwalimu mwenye akili timamu hawezi kufanya usajili na kutoa wachezaji wasiopungua, yaani hawatoa.
Julio. Oh, naona kidogo mawasiliano sio mazuri, lakini ngoja nitaendelea tu kumtafuta ili pengine aendelee kutupa uzoefu zaidi namna makocha katika ligi zetu Tanzania vibarua vyao vinavyoota nyasi kirahisi kabisa, na kumfukuza kocha sasa hivi imekuwa kama jambo la kuamka tu asubuhi na kufanya maamuzi, bwana wewe haupo, huna kazi, maisha yanaendelea.
Kuanzia sasa huna kazi.
Tuendelea kumtafuta hapa Julio ili tuweze kuzungumza naye kujua nini ambacho kinaendelea. Tumemsikia kile hapa Julio akijaribu kufafanua. Sasa alipokuwa anagusia upande wa makocha ndio ambako mwanzo alikuwa anagusa swala la uchumi, aligusia zaidi uchumi kwa namna unavyoathiri, lakini mimi sifikiri sana kama ina maana kwamba kwa sababu hawako vizuri kiuchumi ndio wamfukuze kocha.
Kabisa.
Yani ndo pale tunakuja kule nikosema kwamba viongozi wengi hawajui wanataka kwenda wapi kulingana na ile rasilimali ambayo wanayo. Sawa, inawezekana au sababu
Tupigie kwenye namba yetu ya 0782199555 tuweze kuzungumza kwa wewe mdau wa Sports Round popote pale ulipo, kama una maoni yako eh?
yani ile rasilimali ambazo wanazo na kule ambako wanadhani wanaweza wakafika ndo inakuwa shida.
Na lazima mzigo uhamie kwa mwalimu kwa sababu timu ina malengo ya kufika mbali zaidi, lakini rasilimali za kuwafikisha pale hazipo.
Na pia Kiemba nimemuelewa pia Julio alivyogusa huku ili eneo la makocha kwenye kesi ya, anasema wakati mwingine mwalimu inawezekana ikakukosti ile pressure ya kusimamia yale mambo ya msingi tu, kwamba bwana, kwa mfano tunahitaji ili mambo yaende, tuende hivi na hivi na hivi, lakini uongozi wao wameshaamua kwa dhati kwamba wao wana kitu kingine tofauti wanachokiamini.
Na hilo ni kweli.
Naona kama Julio amerudi tena hewani.
Naam.
Julio?
Yes, boss.
Ah, okay, na umerejea tena. Ehe. Tulikuwa pale tulipoendelea, tulipoishia pale.
Kwa hiyo mwalimu, ukibaki na wachezaji hao wachache 15 mpaka 18 wale wa zamani, ukija kufanya registration na wachezaji wengine kupata combination na coordination inakuwa rahisi, lakini wewe umewatoa wachezaji ambao wana uwezo na ndio wamefikisha Simba kwenye mafanikio, alafu unakuja kuleta wachezaji wa Brazil. Mimi kwangu Mbrazili hawezi kutoka Brazil kuja kucheza Tanzania, sio kweli. Na hata hao waliokuwepo kuna watu wengine wana umri mkubwa ambao kama yule Msudani. Kwa hiyo kuja kupata ile pesi ya Simba inakuwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo baada ya kuja kuambiwa sasa wanacheza raundi ya kwanza, na wao waliwekwa kwenye Kagame wakakataa, wakaenda South Africa kuweka kambi ambayo mimi kwangu walikuwa bora sana. Mwisho wa siku wameenda kujikuta wamepoteza rhythm. Kuja kuipata rhythm, kutengeneza coordination sio kitu chepesi. Mwisho wa siku tumeenda kufungwa na timu dhaifu, na baada ya kutoka draw kwao tukajua kwamba sisi tumecheza nyumbani ni mabingwa tutashinda. Tumekuja tumefungwa, mzigo anaangusha kocha. Ni jambo baya sana. Ifikie sehemu viongozi nao wawe wa kweli. Mimi ninawapenda sana viongozi waliokuwepo Simba ambao wanashirikiana na Mo, lakini kweli kama Mo anataka mabadiliko na wale aliokuwa nao wote atoe, wote wale wote atoe, amwache Haji Sunday Manara, kwa sababu Haji ni mmoja ambaye anasababisha timu kupata wapenzi wetu wengi, wanawachangamsha watu, kwa sababu hiyo ni kazi yake nzuri anaifanya. Lakini wale wengine wote anatakiwa watoe, kama kweli Mo anataka kufanya mabadiliko ya hilo jambo ambalo analitaka, kwa sababu wale watu wako pale karibu miaka 20. Lakini katika hiyo miaka 20 waliokuwa wao hawakosei, mara binadamu, lakini wao wamekuwa kama Mungu, hawakosei. Ndio wao watakuja kumfukuza Kingi, watamfukuza Julio, wataleta wanayemtaka. Kesho wataleta mipango, viongozi wataingia madarakani, alafu baadaye wanakuja kuwafanyia figisu, wanafukuzwa, wao wanaendelea kuwepo. Wanaleta wachezaji, baadaye wanawafukuza kama kina Kichura wamempoteza. Kichura ameondoka akiwa kwenye fomu nzuri, lakini aligombana na mmoja ya kiongozi hapo kwenye hilo group, wamemtoa wamempeleka Egypt, tena kule ameshindwa kuclick huyo hapo. Opu ameenda sasa hivi huko Egypt, mwenyewe kasema kwamba hajapata hata nafasi ya kucheza, anashindwa kuclick kwa sababu mpira wetu sisi wa ujanja ujanja, na ndio maana tukafika hapa tulipo. Kwa hiyo ifikie sehemu kwamba viongozi wengine nao wafanye kama viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema, mimi time yangu imefika, wacha ning'atuke hadi wengine. Kamleta Mwinyi, katoka mwenyewe pale, kaja na mapikipiki 15, kaondoka nayo 20. Kamleta Mkapa hivyo hivyo, kaja Jakaya, takuja mwingine. Kwa hiyo na wao wafanye utaratibu huo, sio wa kukaa wao kujiona miungu watu kila siku wapo wapo wapo, ndio wao wanafanya maamuzi ya kijinga, mwisho wa siku wanamtoa mwalimu pasipokuwa na sababu aina yoyote. Na ukienda kwenye timu za mikoani, watu wakuu wa mikoa hawataki kuzihudumia timu, wanaziacha zicheze kwa sababu ya presha ya wananchi. Wanakuja kuzihudumia pale timu ama inataka kushuka au ikitaka kupanda kwenye daraja la kwanza, wakiona kwamba sasa kuna sababu ya kwenda kuleta figisu ili timu ipande, ndio wanakuja. Hawaanzi toka mwanzo kuzisaidia hizi timu. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi sana kutoka kwa viongozi ambao wako madarakani. Unakuja kukuta TFF wamepambana kupata wadhamini Vodacom, hela wamechelewa kutoka, timu zinapata tabu. Leo ukiangalia Ndanda wana shida, hawafungwi kwa sababu wachezaji hakuna. Ukiangalia sijui biashara wana shida. Sasa mwalimu atakaje kufundisha wachezaji ambao wana matatizo? Sasa hapo unamfukuzaje kocha? Kwa sababu mchezaji apate mshahara, mchezaji hali vizuri, mchezaji hali kempu nzuri, lakini kuna mechi anakuja kucheza, lazima atapoteza mchezo, na akipoteza mchezo lawama zinamwangukia mwalimu, kwa sababu mwalimu ndio mwenye timu yake. Kwa binadamu tuwe wa kweli, tusiwe wanafiki, tumwogope Mwenyezi Mungu, tusiwape mizigo watu ambao hawana lawama. Mwalimu kazi yake kufundisha, lakini anafundisha watoto ambao akili zao zimetimia, au mwalimu anafundisha wachezaji wa mpira ambao wana kila kitu, psychologically wako vizuri, then they can do something good.
Bana Julio, nashukuru bwana kwa maoni yako.
Asante.
Haya sasa.
Okay, nafikiri tumepata kidogo kuelewa. Inaonekana pengine kuna watu kwenye mpira kweli wako toka Kiemba huko Arusha kule. Umekuja wanaongoza mpira tu.
Mimi wakati nakuwa
Wewe umeamua kuacha mpira sasa hivi unazungumza, wao wapo wanauongoza mpira tu.
Yaani umewakuta umewaacha, wao wapo.
yani
Na kwa sababu wapo siku zote, hata siku moja huwezi kuona jamani, wamekosea bwana, watoke. Makosa yanatafutwa huku, kocha, wachezaji kiwango kimeshuka, huyu iko hivi.
wao wachezaji
Huku kwenye management huku kuko sawa tu, hakuna mapungufu.
na huwa hakuna mpango yani. Ukiwauliza ndani ya miaka 20 lengo lake lilikuwa nini?
Lengo lenu ni nini?
Yani wewe kama wewe binafsi ulikuwa mwenyekiti, ulikuwa una malengo gani na umeyafikia kwa kiasi gani? Hawana muda wa kujipima. Wangekuwa na muda wa kujipima, nadhani wangekuwa wanajiuzuru au wanastaafu. Sababu ulikuwa na malengo ya miaka 10, umepatiwa 20, hayakutimia. Sasa unaona unatosha.
Inabidi ukae pembeni. Kweli kuna viongozi wanabadilisha nafasi tu. Yaani zile nafasi za vyeo zinabadilika. Anakuwa
Lakini yeye ndani ya timu
Na
mwanakamati hivi, anakuwa
hatoki.
si wanapishana kwamba bana, umekaa sana hapa, wanapishana.
mwanakamati, anakuwa kamati hii, anakuwa huyu anakwenda huku, huyu anarudi hapa, huyu anazunguka huku, huyu anarudi huku. Nyinyi wachezaji ndio mnaingia, mnatoka.
Unatoka.
Mnaingia, mnatoka. Wao wapo tu wanazunguka, wengine wanarudi waka pembeni, wanarudi tena. Yaani ndio iko hivyo.
Na Bwana Alex, kuna kitu kimoja kwa hawa makocha wanaotoka nje. Yaani ukiona kocha amekaa sana Tanzania, ujue amekubali kuwa mtumwa wa wale wanaomuongoza. Yaani amekaa sana Tanzania anafundisha.
Wanaotoka nje ukiona kapiga kama miaka 4 5,
Yaani timu moja tu anafundisha
ujue naye kashakuwa Mswahili
kabisa. Yaani kocha anayefuata taratibu Tanzania hawezi kukaa.
wa kutoka nje hawezi kukaa.
Hawezi kukaa. Hata Mtanzania halisi akiamua kufuata taratibu kwenye timu akae, hawezi.
Hawezi kudumu.
Kwa sababu kama timu inasafiri kutoka Kagera inakuja Dar es Salaam, kama kocha anafuata taratibu atasema timu yangu ikifika Singida tunalala. Viongozi atamwambia hatuwezi kulala.
Haiwezi kuendelea na safari. Anaweza kwamba tukifika Singida tulale.
Tunalala.
Lakini viongozi wakwambia tunalala kwanza
Tunalala. Hizo hela nani anatoa? Si
au kutoka Kagera hatuwezi kwenda kwa usafiri wa gari.
inabidi tuende kwa ndege.
Lazima twende na flight. Hela kupanda ndege unatoa wapi?
Au labda tunataka kwenda Mbeya kutokana na utofauti wa hali ya hewa ya kule, inabidi twende labda siku 6 kabla.
Kwa hiyo tuishie Iringa pale tukazoe. Kwa hiyo kuna changamoto.
Unatoa masharti. Mimi najua Tanzania ni nchi kubwa. Tukisafiri yani ukishazidi umbali huu lazima tusafiri kwa njia ya usafiri wa anga. Umbali huu tunaweza tukasafiri kwa gari. Ukiweka condition wanakutazama alafu wanakusikilizia.
Au sasa ile na kwa ushuhuda nimeshuhudia walimu wawili wakiondoka kwenye timu zetu kwa zile taratibu.
Yaani kusimamia taratibu.
Yaani kuna mmoja aliondoka tu, timu ilikuwa iko Tanga, alafu alikuwa na kikao chake cha mchezo siku hiyo. Wakati kikao kinaendelea ameshakusanya wachezaji, yani viongozi wanakuja wanataka kuongea na wachezaji watoe ahadi na nini. Kocha akasema hamna, sio muda wenu.
Sio muda wenu.
Kama hamkuweza kufanya hivyo kuanzia usiku mpaka sasa hizi tena wachezaji nikishatoka kwenye kikao ina maana mechi imeanza, hawatapata muda tena wa kuzungumza na mtu mwingine yoyote.
Yaani maana yake kwamba yani kichwani havitakiwi tena, inatakiwa vitu vyake ndio vibaki mpaka kwenye mchezo.
Akaingiza kitu kingine kichwani. Vingie, ya vibake. Pale sasa mwalimu sisi tunatoka Dar es Salaam tunakuja Tanga, unatuzuia? Mwalimu yaani wanazungumza sasa wenyewe, hawezi kutuzuia, hawezi.
Anauliza hiyo.
Hii huyu hana nidhamu kabisa. Anaondoka. Yaani mtu anakisha kundi la watu kwamba huyu anaondoka.
Kundi la watu la hana nidhamu, anatuzuia sisi tumetoka Dar es Salaam.
Anatuzuia sisi tumetoka Dar es Salaam kuja kuifuata timu hapa. Kwa hiyo akawa na kweli baada ya muda mfupi ilitengenezwa, unajua uzuri wanajua watu wa kuwa shoti nyaya wamezishikilia wenyewe.
Namna ya kupigisha shoti. Kwa hiyo wanaligusanisha tu. Wanatengeneza genge fulani, lile genge linakwenda uwanjani pale linaanza huyu mwalimu, huyu mwalimu, huyu mwalimu, huyu mwalimu, huyu.
Basi mbona anaenda. Hata nani alikuwa mara mwisho aliondoka mwalimu nani Logarusi.
Wale
Yeye alikuwa vyumbani anataka wachezaji na benchi la ufundi full stop. Vitu ambavyo kwa kwetu watu hawajazoea. Yaani yeye hata yule mganga haruhusiwi kuja na maji mle ndani.
Hotelini.
Ndani ya vyumba dressing room.
Dressing room kisha yani ana benchi la ufundi mnamkuta kashatangulia na vifaa vyake.
Wakati mganga ndio sehemu yake ya kujidai.
Dunia simu janja sasa.